Ligi Kuu ya Tanzania Bara NBC Premier League kwa msimu wa mwaka 2022-2023 imeendelea Jumanne ya Novemba 15, 2022 kwa michezo miwili kuchezwa, ambapo mchezo wa kwanza KMC waliwaalika Dodoma Jiji katika uwanja wa Uhuru Stadium pale Dar es Salaam, ambapo mchezo huo ulimalizika kwa Dodoma Jiji kuibuka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya KMC FC. Magoli ya Dodoma Jiji yakifungwa na Saif Kirihe dakika ya 8 na dakika ya 18, huku goli la KMC FC likifungwa na Anderson Solomon. Mchezo wa pili ni mchezo kati ya Azam Football Club pamoja na Ruvu Shooting, ambapo Azam waliwaalika Ruvu Shooting katika dimba la Azam Complex, ambapo mchezo huo ulimalizika kwa Azam kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Ruvu Shooting. Goli la Azam likifungwa na Idris Mbombo dakika ya 73. Na kwa matokeo hayo basi yanatufanya tuangazie msimamo wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara 2022 NBC Premier League, ambapo Azam wameendelea kujikita kileleni mwa msimamo wa ligi wakiwa na pointi 26 huku wakiwa wamecheza michezo 12. Nafasi ya pili Young Africans wakiwa na pointi 23 wakiwa wamecheza michezo 9. Klabu ya Simba wako nafasi ya tatu wakiwa na pointi 21 wakiwa wamecheza michezo 10. Singida Big Stars nafasi ya 4 wakiwa na pointi 18 wakiwa wamecheza michezo 10. Mbeya City nafasi ya 5 wakiwa na pointi 16 wakiwa wamecheza michezo 10. Namungo FC nafasi ya 6 wakiwa na pointi 15 wakiwa wamecheza michezo 10. Mtibwa Sugar nafasi ya 7 wakiwa na pointi 15 wakiwa wamecheza michezo 11. Tanzania Prisons nafasi ya 8 wakiwa na pointi 14 wakiwa wamecheza michezo 11. KMC nafasi ya 9 wakiwa na pointi 14 wakiwa wamecheza michezo 12. Geita Gold nafasi ya 10 wakiwa na pointi 14 wakiwa wamecheza michezo 11. Coastal Union nafasi ya 11 wakiwa na pointi 12 wakiwa wamecheza michezo 9. Kagera Sugar nafasi ya 12 wakiwa na pointi 11 wakiwa wamecheza michezo 11. Nafasi ya 13 Ruvu Shooting wakiwa na pointi 11 wakiwa wamecheza michezo 12. Dodoma FC nafasi ya 14 wakiwa na pointi 9 wakiwa wamecheza michezo 11. Polisi Tanzania nafasi ya 15 wakiwa na pointi 6 pekee huku wakiwa wamecheza michezo 11. EFFC nafasi ya 16 wakiwa na pointi 5 pekee huku wakiwa wamecheza michezo 10. Na huo basi ndio msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League, ambapo ligi hiyo itaendelea Novemba 16 kwa michezo mitatu, ambapo Mtibwa Sugar watakutana na Coastal Union majira ya saa 8 mchana, Tanzania Prisons wanakutana na Geita Gold, huku Simba Sports Club wakikutana na Namungo FC Jumatano ya Novemba 16, 2022.